Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na bado na Hamisa Mobetto.
Yep.
Ya, tunataka tugusie kidogo bwana wale mastaa wetu ambao jana hatukuwazungumzia.
Sawa.
So leo kidogo wapate na wenyewe airtime kidogo, tujue matukio yao wanafanya nini,
Sawa.
Na mambo mengine yaendelee. Bwana Hamisa kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kupost hapa video ambayo inaonyesha akiwa sasa katika mchakato wa kushoot na ameenda pale hii cheki nguo mwanangu aliyovaa.
Sawa. Ni hatari. Swaga za mbele hizo ndugu yangu. Swaga kama mbele. Kama mbele. Ni hatari sana. Lakini yuko vizuri Hamisa. Kapendeza sana nini, yuko fresh.
See, nguo yani huku imepanda huku imeshuka.
Si ndio hivyo mafashion ya wanawake ndugu yangu. Yuko vizuri dada. Wa moto.
Swaga kama mbele.
Yuko vizuri sana. Namuelewaga sana huyo binti, sema tu basi na pesa. One day nikija pata pesa, udada na uvunja chap.
Au mwanangu naona nataka kuwa kama Lukamba. Mange Kimambi anavyosema kwamba nataka kulelewa.
Mtoto Mario.
Lukamba naye anasema ya mimi ni Mario mtoto wa chokola.
Mtoto wa choko. Hatari sana. Mambo ni mengi.
Haya bwana, jamani tuangalie hapo video ambayo mwanadada Hamisa Mobetto ameiposti akiwa katika mchakato wa kushuti video katika muonekano fulani hivi amazing, lakini pia ameenda pale na nguo tunaziona ziko pale na nini. Hamisa ni mzuri, mrembo kweli kweli, anaendana kabisa na watu wa kule BELAIRE bwana. Wameweza kumchukua hapa hapa hapa, unaona kabisa anaandika kwamba fun day shooting at BELAIRE headquarters.
Okay.
Unaona, afa akaja akasema BELAIRE baby, akaweka emoji ya ku love na ka emoji pia kaka binti kana dance.
Okay.
Unaona bwana amefly. So tuangalie hapo jamani hiyo video kama ambavyo tumetoka kuangalia. P-Boy Msafi akaja akaweka emoji za makopakopa, Makorokocho akaja akaweka emoji akasema vagabond, vagabond. BELAIRE akaja akaweka emoji ya makopa kopa, Hamisa Mobetto akawajibu kwa kuweka emoji ya makopa pia. Mobeto the top akaja akasema Mobeto. Alexi Unusual akaja akasema the hair baby. Hamisa Mobetto akaja akasema I know. Huyu asema kwamba keep shining bright my love. Anasema kwamba toto zuri hili nyie ka jamani,
Tunajivunia.
tadhani ya kuumbwa.
Alishushwa. Timu zao wanamkataa, wanasema hana lipsi, si mdomo umekaje, wanafanya nini, lakini ndio hivyo. Ni mwanamke ambaye yuko vizuri. Mwenyezi Mungu kashamwekea vema. Kwa kila kitu cha kwake kinakuwa kinaenda kama kilivyopangwa. Unaona sasa hivi wakati unajua kipindi kile labda alikuwa anapitia wakati ambao kwa sio mzuri, alikuwa na hakuwa na endorsement, hakuwa na madili, hakuwa na nini. Kwa maisha kidogo alikuwa huenda pia ni magumu.
Of course.
Lakini sasa hivi unaona Hamisa deals ni nyingi afu kubwa kubwa. Unajua ana deals kubwa mbili za nje. Kuna hiyo ya vipodozi, si white ni nini shaisahau, na hiyo BELAIRE.
Yeah.
Yote ambayo inatokea makampuni yako Marekani. Kwa hiyo ni mdada fulani ambaye siku hizi hela ambazo akipewa, akikupa wewe, msemo Baba Levo, ni balozi wa, si ni ambassador wa casino, si nini nini, anakuambia pesa unalipo hapa hivi. Naweza kununua magari 400 ya Mwijaku, magari ya milioni 15, si milioni 20. Kwa maana milioni 10 10.
Milioni kumi kumi.
Kwa maana yake magari mengi sana, magari 400. So, Baba Levo kweli umeshafikia hatua.
Baba Levo anasema kwamba ati Mwijaku anasaini madili ya 700,000, milioni 1.8.
Point nane. Utanilinganisha na nini?
Itakufikisha wapi?
Kwa maana yake hadi hiyo milioni 1.5 ni hela ndogo sana.
Asi kwa mwaka?
Ni kwa mwaka?
Sasa kwani wanaposaini mkataba manake ni kwamba unakaa kuanzia mwaka au miezi 6.
Kuna okay.
Kwa sasa wewe milioni 1.8 manake si kwa mwaka, sio kwa mwezi.
Sasa nikajua hata kwa miezi 6 hivi.
Kwa mwaka.
Hela, mbona hela ndogo sana kwa mwaka imisi.
Kwa mwaka mmoja ukigawa hiyo inakuja hela ndogo sana.
Sasa ndo Mwijaku, anachukua hizo.
Au alikuwa anamtania. Unajua ni hela ndogo sana. 1.8 kwa mwaka.
Huyu hapa kaja akasema Tanzania ni Nicki Minaj, wanakosea bwana. Takiwa awe Tanzania ni Hamisa Mobetto. Unaposema sasa yeye ni yeye, yupo na yeye kwenye nchi yake.
Sifananishe. Nicki Minaj yupo. Tujivunie sisi Hamisa wetu.
Ukwetu.
Labda kwa sababu anavaa, anafanania na manguo mboga anavaa Nicki Minaj, maswagi anafanania.
Kwa anaonekana Hamisa kumbe anataka kuwa kama
Kwa anasema kwamba kuwa kama Nicki Minaj, ndio maana wenyewe anamuita basi huyu atakuwa ni wa kwetu. Ni Nicki Minaj lakini wa Tanzania.
huyu. Hapa kaja akasema bi mzuri wangu na kukubali sana. Kwa sababu kwamba mcute mzuri mpaka unakera. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba girl, kwa sababu kwamba maitoto uko mcute inshallah nakupenda sana. Ingasa kwamba ukiwa na harusi au send off basi ni napata maids pamoja na groomsmen. Okay. Sasa kwamba cute, cute baby. Sasa kwamba uko mrembo Hamisa Mobetto paka na pagaa.
Yuko vizuri. Mpaka anawapagaisha watu.
Yaani mtu tu ukiweka hata maimoji ya lavulavu upate comment, upate zile replies, lakini ukiandika Hamisa mrembo, replies nyingi.
Watu wanakuja kabisa, naungana na wewe.
Watu wanaweka moto nini?
Naungana na wewe. Hamisa ni hatari. Hamisa. Kuna watu ambao wanasubiri watu wenyewe kujibu watu, kujibu wenzao. Hamisa.
Yaani ya comment.
Yeah, yani asubiri tu kama huyu kasema nini, anaweka antia neno pale. Hamisa ni mzuri.
Anaweka moto anakuambia
Kabisa. Muongee ukweli wewe ndio unamjua Hamisa kwa ndani.
anaruka. Kwa sababu kwamba my bro. Mwingine sasa kwamba I love you Hamisa so much. My beautiful. Sasa kwamba anasemaje huyo love love kama yote Hamisa Mobetto. Tunakupenda. Nilikuwa hapa nasoma huku nawaza kwamba sasa ikija ikatokea, unajua bana, yani Diamond ni kama vile mwanangu alibahatisha. Yani alibahatisha wanawake fulani hivi ambao kweli wana maarifa na akili. Unajua hata yani hao pia wote wanatafuta pesa lakini pia wanatafutia watoto wao.
Yeah, kabisa.
Diamond anatafuta pesa, wanatafutia.
Anatafutia watoto wake hivi.
Kwa hiyo maana yake unakuta watoto wale wanakuja kukua katika yani mazingira hata kama mzazi mwingine hayupo.
Mazingira mazuri. Maisha yanaendelea.
Yani huku umeacha pia kuna mzazi mwingine pia ambaye ana haso sababu ya yule mtoto.
Yeah. Ndio maana kusema unaambiwa tafuta mwanamke ambaye pia anaweza akajiongeza ni mwenyewe. Kwa hao wanawake wote hakuna mzembe.
Kwa mwisho wa siku sasa itakuja ikae watoto wa Zari the Boss Lady unakutwa na kipuka. Achilia mbali na mali alizonazo nani?
Baba.
Mondi.
Zile si za wote. Yaani wale hapo watakuja, yani watafikia watu kwanza kutishana pesa, achana zile za Mondi.
Zile za wote. Za mamao.
Wanabaki mamangu ana nini? Kwa hiyo unakuta sasa kama Zari huku
Lakini mimi namuona Tanasha wa mwisho. Samahani lakini Kenya.
Huwezi jua ndugu yangu. Huwezi jua. Huwezi jua wewe si umpendagi Tanasha.
Yes, Tanasha tena mimi mwanangu namuelewa hiyo. Wakati hata humu kwenye comment akasema ni kapteni unamuelewa Tanasha asante. Lakini sasa katika hili, katika ushindani wa mabebi mama ambao watakuwa na kidogo na wapambanaji.
Wapambanaji. Huwezi jua unakuta Tanasha ndo anakuta sana anawekeza kuliko hata wengine.
Sasa Tanasha anatuambia kila siku ipia toi.
Ana mchango mingine, huwezi jua. So unakuta mdada anapiga mitikasi mikubwa mingine ambazo sisi hatuzielewi elewi.
LJ yeye ndo atakuwa anaona sana zile mali za baba zile.
Atakuwa ndo anagombania mali za baba. Natamani baba avute chapu nini, mimi nichote za kwangu nikae pembeni.
Haya bwana, ni wasiara jamani, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.